Akamwambia,
Naye Simoni Petro akajibu akamwambia, "Bwana wangu mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha ya kuchosha, tusipate chochote katika ndani ya gana, katika mifuko yetu, lakini katika neno lako," sema kwa neno lako, sema kwa sauti, kwa neno lako
"Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, ya kuchosha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako
Neno lako.
nitazishusha nyavu."
nitazishusha nyavu. Na mteule aseme amen.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Tunaona ya kwamba Petro akakuja akazingatia, na alipozingatia akasema ya kwamba Bwana, tumetembea usiku kucha, tumetembea usiku wa manane, tumekesha, tumefanya katika ujuzi wetu, tumefanya katika akili zetu, lakini tumepiga misi, hatujaona chochote katika mifukoni mwetu, hatujafanikiwa chochote katika kuteka samaki, lakini katika neno lako Bwana tutashusha nyavu. Na mteule aseme amen.
Amen.
Haya, Petro akasema ya kwamba alipokutana na hiyo sauti, Biblia inasema ya kwamba Petro naye akaita Simoni, mama akaitwa Petro pamoja na wanafunzi wengine, akasema njoo, kwa sababu kwa neno la Bwana tuweke mahali pale chochote ambaye tulikuwa nacho, lakini najua ya kwamba na kwa neno la Bwana tutashusha nyavu. Na mteule aseme amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 9 nikimalizia 9, mstari wa 9.
Maana alishikwa na mshangao,
Maana Petro alishika na mshangao,
yeye na wote waliokuwa pamoja naye,
na yeye na wote waliokuwa pamoja nao, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Na kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie siku ya leo kuna jambo ambaye Bwana anakuambia. Kuna sauti ya Mungu inakuambia katika ndani ya maisha yako. Kuna sauti ya Bwana inakuja na ubiri katika ndani ya ujana ama katika kazi ya mikono yako ama katika ndani ya uzao wako. Na kama utakuwa makini katika hii sauti, kuna jambo ambaye Bwana Yesu anakuja kukwambia ya kwamba tunapoona ya kwamba ni historia ambaye Kristo alipokuwa akitembea, alivyokuwa akitembea katika miji na mito na kuzunguka kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya sauti ya Bwana. Lakini maandiko yanasema alikutana na watumishi wa Bwana waliokuwa wamekaa usiku kucha, lakini hawakuwa wamefanikiwa katika chochote katika ndani ya maisha yao ama katika ndani ya maisha yao. Lakini katika neno la Bwana, Biblia inasema Kristo alipowapata akawaambia jambo ya kwamba Simon na pamoja na wanafunzi wa Bwana walikuwa wameng'ang'ana usiku kucha, walikuwa wametembea usiku kucha, lakini walikuwa wamepiga misi katika ndani ya maisha. Lakini katika akili zao wanasema kama tunataka kupata samaki katika urahisi, tunaenda usiku wa manane. Lakini katika usiku wa manane hawakufanikiwa katika ndani ya maisha yao. Na mteule aseme amen.
Amen.
Inawezekana mtumishi wa Bwana, kuna maisha ambayo kuna mambo ambayo umepanga katika maisha yako ama katika miaka nenda rudi, hata zaidi ya miaka 20 ama zaidi ya miaka 10 ama zaidi ya miaka 5 ama zaidi ya miezi, lakini nataka nikwambie hata umegive up katika ndani ya maisha, kama Simon ama Simoni Petro alipokuwa amegive up katika ndani ya maisha, lakini wakati ulipowatia akakutana na Simba wa Yuda ambaye ni Kristo Yesu. Alipomuona akamwambia ya kwamba Simoni, chukua na nyavu zako peleka mpaka kilindini, unaenda kupata nyavu. Na katika neno la Bwana Biblia inasema Petro alipofika akamwambia, alikuwa na sita sita katika ndani ya moyo, na alipokuwa na sita sita, lakini katika ndani ya Petro akazingatia sauti ya Bwana akasema, lakini kwa neno lako ninaenda kupata samaki. Na mteule aseme amen.
Amen.
Inawezekana katika ndani ya maisha umeng'ang'ana katika ndani ya maisha yako, kuna mipango ambayo umepanga miaka nenda rudi, lakini hujafaulu. Lakini nataka nikwambie, lakini katika neno lako kuna maneno ambayo umepanga leo inaenda kufaulika katika sauti ya Bwana. Na mteule aseme amen. Basi katika neno la Bwana unaenda kufaulu. Katika sauti ya Bwana kuna kufanikiwa. Katika sauti ya Bwana kuna kuinuliwa. Sasa kuna maneno umeng'ang'ana, lakini katika akili zako umeona ya kwamba hii haitafaulika. Hii haitafaulika. Sema hii haitafaulika. Lakini katika neno la Bwana unaposoma katika maandiko mstari wa 10 ama mstari wa 9, Petro anasema ya kwamba alipoenenda akapeleka katika na nyavu zake ama katika bahari, katika kilindini mwake alipata samaki wingi wingi kupita zaidi walivyokuwa wametarajia katika miaka. Na wakasema, Biblia inasema Petro alipoona hivyo akakimbia katika miguu ya Bwana akasujudu, akasema, Bwana, ondoka kwangu, kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Na mtu aseme amen.
Amen.
Na mtu Aseme amen.
Amen.
Hii picha inatuonyesha nini? Kuna maisha yako, kuna maneno ambayo umepanga, lakini kuna maneno ambayo umepungukiwa katika ndani ya maisha. Wewe unaenenda katika akili zako, wewe unaenenda katika na experience yako, wewe unaenenda katika mazoea, ndiposa kuna mambo umepanga lakini haijafaulika. Lakini nataka nikwambie katika neno ambayo umejaribu miaka yote, nataka nikwambie leo ukimtanguliza Yesu Kristo, Simba wa Yuda, kuna kitu ambayo unaenda kupata katika ndani ya maisha. Kuna kitu ambayo unaenda kufunguliwa katika ndani ya maisha yako. Na mteule aseme amen.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Hata majirani wameshangaa miaka ya kwamba umejaribu lakini haujafaulu. Lakini nataka nikwambie, lakini kwa neno la Bwana leo naenda kusimama. Kwa neno la Bwana leo naenda kufaulu. Kwa neno la Bwana kuna kuinuliwa. Kwa neno la Bwana maadui watakaa chini ya miguu yako. Na mteule aseme amen.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Na kwa neno la Bwana waliokuwa wamekudharau, Bwana atasababisha watakuja katika ndani ya miguu yako ili wasujudu waseme, hakika tusaidie, kwa sababu kwa neno la Bwana. Na mteule aseme amen.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Petro alipoangalia hivyo, alipoona wingi wa samaki, alipoona wingi wa samaki, yeye akaanguka chini. Alipoanguka chini, alikuwa amesarenda. Wewe katika maisha kuna mambo ambayo umepanga, hujamuhusisha Bwana, lakini kama utasarenda katika ndani ya maisha, umuhusishe Yesu Kristo, kuna kufanikiwa. Na mteule aseme amen.
Amen.
Mwambie jirani leo kuna kufanikiwa.
Kuna kufanikiwa.
Mwambie leo kuna kufanikiwa.
Leo kuna kufanikiwa.
Maana ya Petro kuanguka, alisalimu amri ya kwamba Yesu ni Bwana. Petro hakutambua elimu aliyokuwa nayo. Petro hakutambua experience aliyokuwa nayo. Petro hakutambua mazoea aliyokuwa nayo. Lakini bali alitambua ya kwamba nimekutana na Simba wa Yuda ambaye ni Kristo Yesu, mwana wa Daudi. Leo ameniambia jambo, na katika jambo lake nitafaulu. Mteule aseme amen.
Amen.
Unaposoma maandiko Ufunuo Yohana, Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo nikaona kitabu kilichoandikwa mbele na nyuma. Hii kitabu hapakuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kukaribia kile kitabu. Lakini katika shina la Daudi, alipoona ya kwamba katika shina la Daudi akatokea mtu mmoja. Alipotokea katika mtu mmoja katika kabila ya Yuda, akakaribia kile kitabu. Alipokaribia katika kile kitabu, akakuza kile kitabu. Na alipoikuza akaifungua ndani. Na mjue ya kwamba kile kitabu haikuwa inastahili mtu aifungue wala aikuze. Lakini kuna kuja ya kwamba huyu Yesu Kristo anakuja, anakaribia kile kitabu na anaikuza. Alipoikuza akaangalia ndani, alipoangalia akaanza kusoma yaliyo ndani ya ile kitabu. Na alipoangalia maneno yaliyo kitabu akaanza kufafanua ili watu waliokuwa na shida ya kwamba anawaambia ya kwamba imekuwa ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na mtu yule aseme amen.
Amen.
Inawezekana kuna maneno ambayo mwanadamu alisema ya kwamba utapaki hapa jinsi ulivyo, jinsi mlivyo katika kabila yenu ama katika ukoo wenu, lakini katika neno lako kuna kufaulika. Na mtu yule aseme amen. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana wewe utaonekana ya kwamba Mungu atasababisha wingi wa samaki.
Amen.
Bwana alimwambia Petro ya kwamba leo hautakuwa mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu, kwa sababu neno la Bwana limekuja, neno la Bwana limekushukia na litabadilisha kila meza. Na mtu yule aseme amen.
Amen.
Hata biashara yako mwingine alisema utapakia jinsi ulivyo mpendwa. Nimesikia kwamba wengine wanasema ni wafanyabiashara kama Petro walikuwa watu ambao wamesomea elimu, lakini katika akili zao walienda hata wakasema kama tunataka samaki tunaenda usiku wa manane, lakini hawakufaulu. Lakini katika yale maneno aliyokuwa nayo Petro, namshukuru Bwana kwa sababu wakati ule, na Biblia inasema wakati wa wokovu nalikusikia, wakati wa vilio vyako nalikupokea, nalikusadaka, nalikusadiki, na nitakutakasa katika maneno yote. Petro alizingatia sauti ya Bwana na akakubaliana na sauti ya Bwana hapo na hapo, na Mungu akatenda ishara mbele ya Petro pamoja na wanafunzi. Mpaka wa leo nasi tunasoma ya kwamba Petro alipokutana na Yesu maneno yalibadilika. Na mtu yule aseme amen. Na Mteule aseme amen. Inawezekana mpendwa, hata nawe katika ndani ya maisha. Leo ukikutana na Yesu Kristo, leo nikikutana na Simba wa Yuda, leo nikikutana na Kristo katika uzao wako, leo ukikutana na Yesu Kristo katika biashara yako, ukikutana na Yesu Kristo katika masomo ya watoto, Yesu Kristo atatenda jambo jipya. Mteule aseme amen. Maana anasema katika andiko akasema, hamutakuwa vichwa bali hamutakuwa mikia, bali mtakuwa vichwa. Hamutakuwa watu wa kuchekwa, bali mtakuwa watu wa kusimama na kung'aa. Kwa sababu Yesu akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, na kama nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nanyi mnaangazia mataifa wapata habari njema. Na mtu aseme amen. Kama kitabu cha Luka ambayo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipoingia katika mji, Biblia inasema ya kwamba mji wa Nazareti ama mji wa Samaria ama mji ama miji tofauti, lakini alipokutana na mtu mmoja ambaye mama mmoja, na huyu mama mmoja alikuwa na kijana yake mmoja, na alipokutana na kijana yake mmoja akamuona ya kwamba watu wanaambatana wanaenda katika makaburini kuzika ule mtoto, lakini walipokutana na Yesu, alipokutana na Yesu ule mama, walipokutana na Yesu katika ule mkusanyiko, Yesu Kristo akagusa ile jeneza. Alipogusa ile jeneza akaamurisha kijana, naye akapata uzima katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen.
Amen.
Inawezekana kuna mambo yako yamekufa. Ulikuwa umepanga lakini hayajakamilika. Ilikuwa yamekufa. Walikuwa wengine wachawi wamechukua nyota yako wameweka katika kaburini. Wamezika, wa maisha yako wamezika, biashara yako wamezika, lakini katika neno la Bwana leo Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Na mtu aseme amen.
Amen.
Hata ulikuwa unaweka stoka mingi, lakini katika wakati wa kutoa hauoni chochote. Lakini nataka nikwambie kwa neno la Bwana leo Kristo anaenda kuzingatia, anaenda kurejesha mali yote iliyokuwa imeshikwa mateka miaka 70, Bwana anaenda kuwarejesha.
Amina.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Katika Zaburi 126 akasema ya kwamba wana wa Israeli waliporudishwa mateka katika nchi zao, wengi wao walikuwa kama waotao ndoto. Kama Petro alipoona, wengi wao walikuwa wameota ndoto, hata wanafunzi wengine hawakuamini ya kwamba hii ni ishara, tunaona wingi wa samaki, lakini walipoona kumbe ni samaki. Mungu akawaambia, ama Simba wa Yuda akamwambia, leo hautakuwa mvuvi wa watu Petro, ama wa samaki, leo utakuwa mvuvi wa watu katika jina la Yesu Kristo. Na mtu yule aseme amen.
Amen. Amen.
Inawezekana mpendwa, kuna mambo ambayo hata ulikuwa katika huduma, kuna mambo ambayo ilikuwa yaende sawa, kuna mambo ambayo ilikuwa yamekufa, kuna mambo ambayo yalikuwa yamesimama miaka nenda rudi. Umepanga maisha, kuna mipango ambayo umepanga, lakini hakuna chochote ambayo imefanyika. Lakini nataka nikwambie kwa neno la Bwana leo Bwana anaenda kusimama. Kwa neno la Bwana, Bwana anaenda kukushika mkono wa kuume.
Amina.
Anavyosema ya kwamba usiogope ewe Yakobo, niliyekuhuruku. Leo naenda kukushika mkono wa Bwana.
Amina.
Bwana anaenda kutembea pamoja nawe. Mungu anaenda kukaa pamoja nawe. Mungu anaenda kukulinda. Mungu anaenda kukuinua, kwa sababu kwa neno la Bwana kuna ushindi. Na mteule aseme amen.
Amina.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Kwa muda niombe. Nataka nikushukuru Bwana kwa ajili ya neno ambalo umelituma. Pokea sifa na shukrani kwa ajili kwa yule mtazamaji ambaye amesikia. Pamoja ambaye amesikiliza hiyo neno Bwana. Utie nguvu kamsimamishe kwa sababu wewe ni Bwana. Kazi ya mapepo na laana ikapate kushindwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Asante.